Karibu Tuzo Online.
Very experienced defender. You've been around for some time, played very key matches, both for the national team and for Simba. How are you looking at this game tomorrow, and what are you telling your colleagues in the team? What's going through your head as an experienced defender ahead of tomorrow's game?
Cha kwanza naweza kusema kwamba tumeweza kufanya maandalizi vizuri, wiki imeenda vizuri, na sisi kama upande wetu wa wachezaji ni wakati wetu mzuri kuweza kukutana na timu kubwa kama hii Afrika. Nadhani ni wakati sahihi sasa wa kuweza kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho sisi kama Simba na sisi kama wachezaji. Tunajua tunaenda kukutana na timu kubwa Afrika yenye wachezaji wenye thamani kubwa, tunaenda kuwaheshimu, lakini ni wakati sahihi sasa wa kwenda kufanyia vizuri uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi tatu na magoli mengi ili kuweza kufanya vizuri katika raundi inayokuja.
Okay, thank you very much. I open the floor to the media to ask questions to both Coach Robertihno and Kapombe. Let's start right there. Game mean to you as a coach, playing the first leg at home?
Yes, I'm very happy for play tomorrow. In Champions League don't have easy game, and Vipers, Simba, Raja, Wydad, they have the capacity, the strategy, strong teams. But now it's good opportunity for Simba because for me, it's good moment inside the pitch, Champions League, Championship, in Cup, and for me it's very, very important to play without ball. Okay, for me it's my key players play well without ball. Okay, it's my objective because we have good performance about the consistency of positive result, consistency of positive performance. For me, it's very, very important.
Kapombe?
I have a pleasure for play tomorrow. I'm very happy for derby, for full stadium, Champions League, Championship, Cup. It's very important for one ready coach, professional, for the players too. I wait, I wish, repeat the same performance. Play well, no risk if you stay with the ball, no risk. And after that, score, score, go. It's my objective for tomorrow. Listen, football, step by step, game by game. But Champions League is nice. For me, it's nice because football for me is art. Okay, with fans, full stadium. For me, it's professional football. I'm very happy about the performance of the Simba. Okay, the fans will be very important. Come tomorrow. Okay, it's very important for my players, for us. Check full stadium, because it's very important tomorrow because they have a small advantage. We play at home. If you at home with the fans, you have 12 players for start game.
Wachezaji, kitu cha kwanza ni kuipa heshima timu ya Wydad kwa sababu tunajua ni mabingwa watetezi na wanataka kutetea taji lao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunataka kuandika historia sana sana, tunataka tuandike historia kuanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu tuna imani na mashabiki wetu wakija kwa wingi, na tuna imani sisi kama wachezaji na maandalizi tuliofanya tunaweza kwenda kufanya vizuri na tunaweza kwenda kupambana kwa ajili ya timu ya Simba. Cha kwanza naweza kusema kwamba nianze na mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Kikubwa nachowaomba mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla waweze kujitokeza kwa wingi siku ya kesho kuweza kuisapoti timu ya Simba, kwa sababu tukiacha mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, timu ya Simba inawakilisha Tanzania kwa ujumla katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo sapoti yao itatufanya sisi tuweze Kutupa nguvu ya kuweza kupambana. Tunajua tunaenda kupambana na timu kubwa yenye historia kubwa. Kwa hiyo na imani sisi kama wachezaji tunachohitaji kutoka kwa Watanzania na kutoka kwa wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba ni mshabiki wa 12. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutusapoti na kuweza kutupa nguvu katika mchezo wa kesho. Miaka yote ya nyuma tuliopita tulikuwa tunafika katika hatua kama hii na tunaishia katika hatua kama hii. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama wachezaji pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi lote, tumejipanga vizuri. Itakuwa ni robo fainali ya tofauti na zile ambazo zilizopita, kwa sababu wahenga wanasema kwamba ukishagongwa na nyoka hata jani likikugusa unakuwa na hofu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya kucheza robo fainali ya tofauti na zile zilizopita. Najua kwanza mchezo wa Raja Casablanca tuliweza kupoteza katika uwanja huu, lakini tulirudi katika viwanja vya mazoezi na mpaka saa hizi mwalimu ameweza kutengeneza strategy mpya ambayo itakuwa inatufanya sisi kuweza kulinda vizuri na kushambulia vizuri. Imani yangu kubwa kwa maandalizi tulioweza kuyafanya na jinsi strategy mwalimu alizoziandaa, tunaweza kwenda kufanya vizuri, na sio kufanya vizuri, tunataka twende tukacheze kwa kushambulia na kwa kudefense ili kuweza kupata matokeo chanya katika mchezo huo na kuweza kupata magoli mengi, kwa sababu tunajua next time round inayofuata nchini Morocco mechi haitakuwa nyepesi. Kwa hiyo tunataka tutumie advantage iliyokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kupata ushindi wenye magoli mengi ili tuweze kufunga mjadala huu kabisa.
Listen, for me, I have one group, one team, okay? My base is very important. If you have a good result, a good performance, I go repeat the same team, in the same base. Listen, I go repeat the same base of the team. It's for me it's very important because if you have a good base, you have a good compactness. Okay, three compartments together. Give priority for play in attack. Okay, offensive transition, very fast. It's my objective. I have Kapombe, my captain. I have Shabalala. They important key players for me. I believe too much in our team. I believe too much in our performance at home. It's my objective. I have Kapombe, my captain. I have Shabalala. They important key players for me. I believe too much in our team. I believe too much in our performance at home.